Tarehe 10 mwezi Mei mwaka 2021, mtazamaji popote pale ulipo, natumai kuwa asubuhi yako kwenda vyema kabisa. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za NTV Sasa. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua. Kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7 hivi nitakuwa nakuletea taarifa zaidi kutoka pembe mbalimbali, kisha baadaye tufanye mahojiano na wageni wangu ambao nitakuwa na kufahamisha ni kina nani muda si mrefu. Tuzungumzie kwa kina zaidi swala hili. Kalonzo Musyoka amehudhuria yale mahojiano ya kumtafuta mgombea mwenza katika muungano wa Azimio One Kenya pamoja na viongozi wengine. Je, ukuruba wake na Raila Odinga unamaanisha nini wakati ambapo tunaendelea kuangazia siasa za mwaka 2022? Lakini kwanza mtazamaji, hebu tuangazie maswala ambayo tunaangazia kwa siku ya leo kwa kina. Mgombea mwenza wa Azimio One Kenya bila shaka Kalonzo Musyoka tayari ameweza kuwasili katika mkutano huu ama jopo hilo ambalo linawahoji viongozi kadhaa. Martha Karua akitarajiwa kule, vile vile Charity Ngilu, gavana wa kaunti ya Kitui, na Peter Kenneth miongoni mwa viongozi wengine. Kumbuka kwamba zoezi hili lilianza siku ya jana. Tunazidi kuangazia swala hili kwa kina, lakini kwa kina zaidi ama kuu zaidi ni huyu bwana hapa, Bwana Kalonzo Musyoka, ambaye tunamwangazia baada ya kusema kwamba hatohudhuria kikao hicho ama mahojiano hayo siku ya leo. Basi amejiwasilisha mbele ya jopo hili. Je, ina maana gani kwa muungano wa Azimio One Kenya? Kennedy Muriithi atakuwa anaungana nasi muda si mrefu kutufahamisha kwa kina zaidi. Lakini kando na hayo, kuna muungano mwingine ambao ni Kenya Kwanza. Mavuno Kenya Kwanza. Tumeona hotuba ambayo imetolewa muda si mrefu, gavana wa kaunti ya Kilifi Bwana Amason Jeffa Kingi kutangaza kwamba tayari amejiunga na Kenya Kwanza na kusema kwamba kuna mambo ambayo hayapendezi katika muungano wa Azimio One Kenya. Taarifa hii tunazidi kuifuatilia. Kumbuka kwamba siku ya jana gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua alitangaza wazi kwamba amejiondoa na kujiunga na Kenya Kwanza kutoka Azimio la Umoja, akisema kwamba kuna mengi yakiwemo makubaliano ambayo iliweza kutia saini, lakini kufikia sasa hawajapata makubaliano haya, na kusema kwamba kuna uwezekano kwamba yamegeuzwa, na hivyo basi akajiondoa na kujiunga na kikosi cha William Ruto kwenye Kenya Kwanza. Lakini hata hivyo, kumbuka kwamba tukirudi pale kwake Raila Odinga siku ya leo anazuru eneo la Eastleigh, ilikuwa ni ruwaza Raila Odinga anazuru eneo hilo na anakutana na wafanyabiashara kutoka eneo hili la Eastleigh, bila shaka kuuza sera zake, na tumeona muda si mrefu amezungumza kuhusiana na swala la mageuzi ya uchumi hapa nchini, kuboresha uchumi, bila shaka taarifa ambayo imeitoa, na hili basi linawiana na taarifa hiyo ambayo ameitoa muda si mrefu siku ya leo katika Eastleigh kutoka kaunti ya Kajiado siku ya jana, ambapo alikuwa amehudhuria na viongozi wengine katika muungano wa Azimio One Kenya. Na vile vile tunaangazia swala lingine kutoka kaunti ya Nakuru, mtazamaji, ambapo ni kongamano la haki za jinai katika kaunti hii ya Nakuru, zoezi ambalo linaongozwa na jaji mkuu Bi Martha Koome pamoja na kiongozi wa mashtaka ya umma Bwana Noordin Haji na vile vile waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Taarifa hii tunazidi kuifuatilia kwa kina zaidi kutoka kaunti ya Nakuru. Wanahabari wenzi wakiwa kule watakuwa nakuletea taarifa hiyo kwa kina. Mtazamaji, hebu tuanze rasmi taarifa zetu za NTV Sasa, na tunaanza katika hoteli ya Serena pale ambapo mwenzangu Kennedy Mureithi Bunde anazidi kufuatilia mahojiano haya ambayo ni ya kumtafuta mgombea mwenza wa Azimio One Kenya. Kennedy, karibu sana kwenye taarifa za NTV Sasa. Ni kuambua hapa sio lofti. Hebu tufahamishe kwa kina zaidi, Kalonzo Musyoka tayari amewasili pamoja na viongozi wengine. Je, matarajio ya siku ya leo kutoka kwa jopo hili ni yapi?
Naam, habari za mchana Nicholas Wambua, na nimekubali kuwa jana nilifanya makosa na leo ni wewe ambaye wewe ndio nahodha wa NTV Sasa. Lakini kama ulivyouliza ni kuwa kwa sasa hivi usaili unaendelea na wanamtafuta nani kati ya wa 11 ambaye walipendekezwa kuwa naibu rais wa Raila Odinga. Ama usaili unaendelea kati ya wale ambao walipendekezwa, na kwa sasa hivi yuko mbunge wa zamani wa Gatanga Peter Kenneth ambaye tayari usaili wake ulianza takriban dakika 30 zilizopita, na labda kuna maswali yale ambayo yanaulizwa ili wapate kujua tajriba yake ni ipi na kama ametosha mboga kuwa naibu rais wa Raila Odinga. Dakika chache tu zilizopita, baada ya masaa mawili, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pia aliondoka katika chumba hicho ambacho wamekuwa wakiendesha mahojiano hayo tangu jana, na yale ambayo tunakuja kuona ni kuwa tangu wote ambao wamefika tangia jana, Kalonzo Musyoka ndiye ambaye amekaa ndani ya chumba hicho kwa muda mrefu zaidi. Yeye ameweza kukaa pale takriban masaa mawili akihojiwa na wale ambao walikuwa pale wakisema, ama wandani wake wakisisitiza aliweza kuleta wasifu kazi wake ili upate kupigwa msasa, na akipata kuwa na mazungumzo na jopo lile ambalo limekuwa likipiga msasa wale wote ambao wanatarajiwa kufika mbele ya kamati hii. Utakumbuka Wambua kuwa Kalonzo Musyoka na baadhi ya wandani wake walishikilia kuwa hatafika mbele ya jopo hili kupigwa msasa, na ni swala ambalo yeye mwenyewe alipata kulijibu baada ya masaa hayo mawili ya utathmini, na anasema ningejua tu nyinyi wote mngetaka kujua kwa nini nimefika hapa baada ya kusisitiza sitafika katika usaili huu, na anasema ninangependa kuhakikisha nimefika niwaone wale ambao wamewekwa katika jopo kazi hili, na pia nipate kutoa nafasi ya Raila Odinga asiweze kusema sisi hatukufika, kwa hivyo hatujatosha mboga kuwa naibu wake. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka akisema kufika kwake hapa ni kutoa dukuduku yoyote kwa wale ambao wangetaka kumnyima kazi iwapo kwa kusema hakufika mbele ya kamati hii. Utakumbuka walikuwa wakisema kuwa usaili ule ambao ungefaa ni ule wa Wakenya, na anaamini kuwa yeye kati ya wale wote ambao wametajwa kufika mbele ya jopo kazi hili, yeye ndiye ana tajriba ya kutosha. Hakuna mwingine ambaye ana tajriba na hakuna mwingine ambaye ana idadi zaidi ya wafuasi kama ile ambayo yeye yuko naye. Kalonzo Musyoka akisema amekuwa naibu rais wa Mwai Kibaki tangu mwaka wa 2008 hadi mwaka wa 2013. Katika mwaka wa 2013 alikuwa amependekezwa kuwa naibu rais wa Raila Odinga, na pia katika mwaka wa 2017 alikuwa amependekezwa. Wandani wake wakisisitiza, je, kama hakupigiwa msasa katika miaka hiyo ingine, kwa nini kwa sasa anapigiwa msasa? Kuna maswali tu kadha wa kadha kama hayo ambayo yamejitokeza. Wale ambao wanasema amejishusha hadhi kufika katika kamati hii, lakini yeye mwenyewe katika hotuba aliyotoa baadaye akisema yeye hataki chochote ambacho kitatumika dhidi yake kusema wewe haukufika basi hautapewa nafasi hii. Kuna masuala kadha wa kadha kama haya. Kuna wale wengine ambao wanasema huenda Kalonzo Musyoka anatafuta mwanya wa kujiondoa katika muungano wa Azimio iwapo hatapewa wadhifa huu. Kwa hivyo kuna masuala kadha wa kadha ambayo yanajitokeza katika usaili huu, na tunatarajia hapo baadaye Noah Wekesa ambaye ndiyo mwenyekiti wa jopo hili amesema watatoa taarifa kwa wanahabari. Kumbuka leo hii tunatarajia majina ya wale ambao tayari wameshapigiwa usaili watawasilishwa kwa kinara wa ODM Raila Odinga. Tutataka tujue, je, ni majina mangapi ambayo yatawasilishwa katika kikao hicho na wanahabari ambacho kitafanywa, na majina kama yatawasilishwa yote ama yatawasilishwa mawili, iwapo wao wenyewe watachukua siku kadhaa ama siku moja kwenda kuweka pamoja mafikirio yao ili waweze kusema tumewasilisha majina ya huyu na huyu. Hadi sasa tumeona kuna wale ambao wanapigiwa debe. Jana tulimuona Martha Karua ambaye kuna wanawake ndani ya Azimio One Kenya ambao wamekuwa wakimpigia debe. Tumeona baadhi ya viongozi wa Wiper wakiandamana na Kalonzo Musyoka hii leo. Kwa hivyo tunangoja tuone, je, ni wangani hawa ambao wanashabikiwa, na iwapo kati ya wale ambao wanashabikiwa majina yao yataweza kuwasilishwa kwa Raila Odinga ambaye ako na siku 6 kutoka leo kutangaza ama kupeleka jina lile hadi kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Kwa hivyo tunakita kambi hapa hii leo. Tumeambiwa leo walianza na Kalonzo Musyoka ambaye tunaarifiwa tayari ameshaondoka, ako na safari ya kwenda Juba kukutana na Rais Salva Kiir. Kisha kuna Peter Kenneth ambaye tayari yuko ndani, alafu baada ya Peter Kenneth watamhoji Stephen Tarus ambaye pia amewasilisha wasifu wake ili apate kutathminiwa. Baada ya mchana ama chakula cha mchana, baada ya kuvunja na kwenda kwa chakula cha mchana, wataweza kuwa naye Charity Ngilu, kisha watamalizia na waziri wa kilimo ambaye ni Peter Munya. Lakini hapo awali kulikuwa na taarifa yake Kalonzo, na hivi ndivyo alivyosema katika kikao hicho na wanahabari.
Naam, asante sana Kennedy Mureithi. Bila shaka sauti hiyo ya Kalonzo Musyoka utakuwa unaipata hapo baadaye kuhusiana na swala hilo. Mtazamaji, tuweze kubaini ni yapi ambayo aliyatoa ama aliyazungumza Kalonzo Musyoka baada ya kuketi mbele ya lile jopo la kumtafuta mgombea mwenza wa Azimio One Kenya. Naam, hebu sasa tuangazie taarifa hii kuhusiana na naibu rais William Ruto siku ya jana baada ya kuvuna na kujipatia Alfred Mutua upande wa kwake, huyu bwana kutoka Chapchap. Sasa bwana huyu na Kenya Kwanza wanaelekea katika kaunti ya Machakos kwa siku ya leo, wakianza pale katika eneo la Tala katika kaunti ya eneo bunge la Kangundo nadhani, naam, bila shaka ambapo kwa sasa atakuwa anaongoza zoezi la siasa upande ule, ambapo kwa sasa mwenzangu Melita Oletenges ameweza kutembea eneo hilo na atakuwa anaungana na kikosi cha Kenya Kwanza katika kujaribu kuwarai wapiga kura kutoka upande wa Machakos. Oletenges, karibu sana kwenye NTV Sasa. Hebu tufahamishe, je, ratiba ya Kenya Kwanza siku ya leo katika kaunti ya Machakos inakaa namna gani?
Naam, barabara kabisa mwenzangu Nick, ni kama ulivyosema kuwa tayari tuko katika eneo la Tala. Hapa ndipo naibu rais William Ruto na wanasiasa wa Kenya Kwanza wanatarajiwa kufanya mkutano wao wa kisiasa hapa, pamoja na kujipigia debe na ushawishi wake, azma yake ya urais ya mwaka 2022. Na kama ulivyosema ni kuwa tayari unavyoona wakazi wa hapa Tala tayari wanasubiri tu naibu rais William Ruto kuweza kufika hapa, lakini akumbuka ni kwamba safari yake inajiri siku moja baada ya gavana wa Machakos Alfred Mutua kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Na niruhusu nizungumze tu na wawili watatu wakazi wa Machakos, pengine ukiweza jiunga nami hapa. Jina lako ni nani? Tuambie kwanza kabisa, je, unazungumzia vipi naibu rais kuzuru eneo la Tala, na je, baada ya Alfred Mutua kuvuka upande wa Kenya Kwanza, kauli yenu ni ipi?
Asanti sana na mwanzo karibu wana NTV, karibuni sana mji wa Tala, nitauita mji. Jambo la kwanza twamshukuru naibu wa rais kuja huku Tala. Kwa majina naitwa Daktari Stephen Kilonzo, mi mzaliwa wa huku. Hili jambo la gavana wetu Mheshimiwa Alfred Mutua kuingia muungano wa Kenya Kwanza na yule rafiki yetu pia His Excellency Kalonzo Musyoka, hatuelewi. Inatuacha sisi wenyeji Wakamba kuwa kwa njia panda, hatuelewi msimamo na inaonekana pia hatujielewi kama Wakamba. Ombi letu kama wananchi na hasa wa hapa Tala ni hao viongozi wakae chini, waelewane, wapee Mkamba mwelekeo. Otherwise we welcome His Excellency the Deputy President in our area. Sisi hatuna ubaguzi, kila mtu tunamkaribisha kama vile tumewakaribisha wana NTV.
Shukran sana. Niweze kusikia kwa mwingine hapa, nani anaweza kuzungumza nasi? Pengine shukran sana kwa kujiunga nasi. Waitwa nani wewe, na pengine kauli yako ni ipi?
Asante sana watu wa NTV. Nashukuru Mungu kwa sababu mmefika huko kuandamana pamoja na naibu rais. Tunashukuru Mungu kwa sababu mmetenda mambo jambo njema. Lakini jambo moja ambao nataka kuzungumza kwanza, majina yangu ni Apostle Chalo. Zaidi hayo najua Yesu anatenda. Ile kitu ambao tumeshangaa sana ni hii mambo hao viongozi wetu ambao tunawategemea sana kama viongozi wetu wanatupatia njia ngumu sana, kwa sababu tumeona gavana wetu Mutua leo amejiunga na Kenya Kwanza. Juzi alikuwa amesema awezi akapanda kwa wheelbarrow. Kitu wa kwanza tumemkaribisha kwa wheelbarrow aweze kupanda kama maasila, kwa sababu yeye kitu ya kwanza alikuwa amesema hawezi kupanda kwa wheelbarrow, akatuaibisha sisi Wakamba na heshima ya Wakamba ikapotea. Na ndio nimemkaribisha ajiunge na naibu wa rais, tuchukue serikali, hawa maasila wawache kuhangaika. Na tena tuambie Kalonzo Musyoka hata yeye ametukosea, kwa sababu juzi tumemwona kwa TV akituambia ataenda kwa interview, na sasa hii ameenda kwa interview. Hatutaki kiongozi wa aina hiyo.
Sisi Wakamba tunataka kusimama na msimamo moja, kama vile yule ambao tunamngojea kama gavana Muthama. Muthama amesimama na Wakamba bila kitete na bila kuongopa, na tukamheshimu kwa sababu amesimama na mahasla. Muthama ni mtu ambao tunamheshimu. Kwa hivyo Mungu atupatie viongozi ambao wanastahili. Kwa hivyo Mutua, unapoingia katika hii hasla, fuata sheria za hasla.
Shukran sana. Umeweza kusikia kauli ya wakazi hapa Tala ambao wanazungumzia tu kile wanachodai kuwa wengi wao, baadhi yao wanasema kuwa wanaridhishwa na gavana Daktari Alfred Mutua kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza, lakini hakuna maoni mseto tu kuhusu Alfred Mutua kuvuka kapeti na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Lakini kando na hayo, vile vile tunatarajia kuwa kutakuwa na siasa za kaunti ya Machakos ambapo kinyang'anyiro ambacho tunatarajia kuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama, vile vile Wavinya Ndeti na vile vile Nzioka Waita ambao wanang'ang'ania kinyang'anyiro hichi. Basi tutakuwa tunaona tu ni mazungumzo yepi, matamshi yepi yatakuwa yanatoka katika mkutano huu ambao utakuwa unahudhuriwa na naibu rais William Ruto. Ni hayo tu kutoka kaunti hii ya Machakos. Kwako studioni, Nick.
Asante sana Ole kutoka eneo la Tala, kaunti ya Machakos pale siasa za Kenya Kwanza ambazo zinaelekezwa katika eneo hilo naye naibu rais William Ruto. Mtazamaji, hebu tuangazie taarifa nyingine hapa ambayo tunazidi kuifuatiliana. Kinara wa Azimio Raila Odinga ametangaza baadhi ya mikakati ya kiuchumi alionayo ambayo anaamini kwamba ikitekelezwa basi italiondoa taifa katika matatizo ya siasa ama ya sasa ya kiuchumi. Raila ameelezea nia ya kukuza vipaji na kufungua njia ya watu wenye ujuzi maalum bila vyeti vya masomo ili waweze kufaidi kutokana na ujuzi wao.
Yani plumbers and carpenters and masons na kadhalika. Wao saa ingine wao wafanya kazi, lakini kwa sababu hawana ujuzi, hawana vitambulisho au makaratasi, hawalipwi vile inatakikana walipwe. Mtu kwa mfano anazeeka nyumba, anaweka vigae, na yeye analipa ati kigae moja shilingi 1, gai moja shilingi 1. Yule mtu ambaye alipewa kandarasi ndio anachukua mingi ya pesa hizo, wananyonywa na mabwanyenye. Tumesema tunataka kumaliza haya, kuleta ile kitu tunaitwa the RPL, ambaye itatambua ujuzi wa mtu na kumpatia yeye shahada ambayo anaweza kutumia kikazi, ili ionekane ya kwamba yeye na ujuzi yake inatambulika.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyu hapa ni kinara wa chama cha ODM na Azimio One Kenya ambaye alikuwa anazungumza kuhusiana na swala hili la uchumi hapa nchini. Kumbuka kwamba ni wakati ambapo Wakenya wanahangaika sana hasa katika swala hili la uchumi, maisha yamekuwa magumu zaidi. Hebu tuangazie taarifa nyingine kutoka upande ule mwingine wa siasa. Na naibu rais William Ruto amempokea rasmi kinara wa chama cha PAA na gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Jeffah Kingi katika muungano wa Kenya Kwanza. Kingi ametangaza kujiondoa katika kambi ya Azimio One Kenya kutokana na kile alichodai ni kukosekana kwa uwazi, heshima na uwiano katika kambi hiyo. Shughuli ya kumpokea Kingi imefanyika katika makao rasmi ya naibu rais William Ruto mtaani Karen hapa jijini Nairobi.
Tumekuja kwa unyenyekevu na heshima, na ombi letu ni kwamba yale yote ambayo yamefanya tuchukue virago tuje hapa, tusiyapate mambo haya katika upande huu. Na uzuri ni kwamba tumepata mahakikisho sahihi kwamba katika sehemu hii ama katika Kenya Kwanza Alliance, heshima ndo kitu cha kwanza. Respect.
The issues they have brought to the table on matters to do with the land, on matters to do with the economy of the coast region, on matters to do with public service inclusivity for the people from the coast region, are matters That we have not only agreed, but we have made as a commitment by Kenya Kwanza. And we have signed into that commitment because we have every intention, commitment, and belief that we will deliver on this commitment.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni baadhi ya maswala ya siasa ama taarifa za siasa ambazo tunazidi kuzifuatilia. Bila shaka hapo baadaye utakuwa unazipata kwa kina, kwa hasa kwa lugha ya Kiswahili mwendo wa saa 1 kwenye NTV jioni. Lakini hebu nikuletea hapa ndani ya studio mtazamaji, ambapo nina wageni wangu wawili, ambapo tutakuwa tunaangazia swala hili zima la Kalonzo Musyoka na kiongozi wa Azimio One Kenya Bwana Raila Odinga. Je, uhusiano wao pengine utaathiriwa vipi na mahojiano ambayo yanaendelea kwa sasa kumsaka ama kumtafuta mgombea mwenza wa Raila Odinga? Ndani ya studio Francis Mwangangi kwa upande wangu wa kushoto hapa, ambaye ni mbunge wa zamani katika eneo bunge la Yatta, vilevile yuko debeni nadhani kwamba Mwangangi, karibu sana.
Asante.
Vilevile tunaye Raphael Wanjala ambaye ni mbunge wa Budalangi, karibu sana mheshimiwa kwenye NTV Sasa.
Asante sana.
Bila shaka tuangazie swala hili kwa kina na tufahamu kwa kina zaidi. Je, nani ambaye atakuwa mgombea mwenza Raila Odinga na pengine juhudi hizi basi zitakuwa zinaathiri vipi uchaguzi mkuu wa mwaka 2022? Lakini mtazamaji, tuna swali kwenye mtandao wa Twitter hapa ambalo tunakuuliza, je, ushirikiano au utangano kati ya Raila na Kalonzo utaathiri vipi kambi ya Azimio One Kenya? Je, ushirikiano au utengano kati ya Raila na Kalonzo utaathiri vipi kambi ya Azimio One Kenya? Hebu tuma jibu lako pale kwenye mtandao wa Twitter @NicholasWambua_ @NTV Kenya, hashtag ni NTV Sasa. Karibuni sana. Kifupi tu mheshimiwa, ningependa kuelewa pengine wewe kuhusiana na swala hili. Kalonzo Musyoka alikuwa amesema kwamba hatafika mbele ya lile jopo, lakini sasa amefika. Je, inamaanisha nini?
Kwanza nikuambie huo msimamo kuna wengi bado wako na huo msimamo na mmoja wao ni mimi kama mfuasi wa karibu wa Kalonzo Musyoka.
Naam. Naam.
Jambo la pili ni kwamba kuanzia jana yametendeka mengi ambayo imemlazimu Kalonzo afike kwa ile jopo.
Ambayo ni?
Ukiwa kiongozi kama mwenzangu hapa na kiongozi wa kitaifa kama Kalonzo, kuna watu wanaowashauri na hao watu wanakuwa na ushawishi mwingi.
Naam.
Kwa hivyo wakati nasema hivyo, wengi wamezungumza na yeye kufikia kubadilisha huo uamuzi wake wa hapo awali kuona kwamba aende. Jambo la pili, sisi kama wafuasi wake tulikuwa tumeshikilia na tulikuwa tumesema ikiwa tungejua anaenda, tungekusanyika almost 50,000 people physically to prevent him from going.
Naam.
Lakini makanisa na viongozi wengine ambao wako na ushawishi kwa Kalonzo wameona waende, na pia tukawa tunasema ya kwamba pia ukiangalia kwa upande mwingine angependelea pia aonekane watu wengi ambao wanatarajia kiti hicho wameenda pale na yeye ndiye ameonekana kichwa ngumu hajaenda.
Naam. Kwa hivyo hiyo kwamba hiyo nafasi inatumika kumnyima.
Kwa hivyo ukiangalia wale baadhi ya na hawa hasa hasa ni kanisa. Kanisa imechangia pakubwa sana kwa Kalonzo kwenda pale.
Naam.
Si ati amekaa tu akafikiria akaona hai wacha niende, hapana. Kuna mambo kuanzia jana hadi leo mengi yametendeka ndio ukaona Kalonzo pale.
Aha. Mheshimiwa Raphael, nalirusha tena hilo swali tena kwako. Wengi hasa kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba sasa imethihirika wazi kwamba Kalonzo ni watermelon. Alisema kwamba hataenda, sasa ameenda. Je, hisia zako kuhusiana na swala hili?
Mimi kwanza nataka kushukuru Mheshimiwa Kalonzo kuhakikisha ameenda mbele ya lile jopo na kuulizwa kama kuna maswali ambayo alikuwa anataka aulizwe, ama ni kujua yeye msimamo wake, policies zake ni gani, na kama zitalingana na policies za rais yule anataka kudeputize.
Naam.
Mumeona leo tumekuwa na shida sana wakati wa Uhuru na Ruto.
kwa sababu fikira zao hazikuwa zinalingana. Ndio unaona Raila anataka ule mtu pia atamsaidia kazi, na wamewahi kuwa na Kalonzo, hii si mara ya kwanza. Lakini unajua sasa wakati ule haukuwa vyama mingi sana. Sasa hizi zimefika vyama 26. So kila chama kimekuwa na interest.
Naam.
So ni muhimu tena scenario vitu pia vimebadilika, kwa sababu pia sasa watu wa Mlima Kenya walisema hawasimamishi rais, wanataka kuunga rais kutoka kwingine. Na pia tulikuwa tunaona hata Wakalenjin hawangesimamisha rais kwa sababu wamekuwa pia kwa uongozi sana, na wakakuwa na rais. Walianza kama vice president miaka 11 ya Moi, akakuwa president miaka 24, hiyo ni 35, ya Ruto 10, hiyo ni 45. So ni muhimu kabila zingine pia zikikalia hii kiti.
Naam.
Kwa hivyo Kalonzo amefanya jambo la busara so that tusikuwe na scapegoat ya kwamba haukukuja ama ilikuwa namna gani.
Aha. Aha.
Lakini ningependa tu pia Kalonzo aelewe scenario vile imebadilika. Serikali ni kubwa, si lazima sisi wote tukuwe deputy president, atakuwa tu mmoja na wengine tutapata vitu zingine.
Naam. Aha.
Ni muhimu kuswallow pride vile Musalia aliswallow pride yake alipojoin Ruto, because hata leo Kalonzo akiacha Raila mahali anaenda huko atapata deputy president?
Naam.
Hapana, hatapata. So it doesn't make sense, sababu mmekuwa pamoja. So kama kuna kitu ingine mtu mwingine anaweza pata, na vile Kalonzo ni mtu amesimama na msimamo wake kuhakikisha BBI, kwa sababu kuna maneno mengi sana. Kwa hiyo BBI sisi wengine tulikuwa tunaunga mkono, kuna vitu zinaweza fanyika kupitia hapo wakichukua serikali.
Naam. Shikilia tu hapo Mheshimiwa Raphael Wanjala, bila shaka nitakuwa narudi kwako muda si mrefu. Mtazamaji, nikumbushe kwamba tunauliza hili swali: je, ushirikiano wa utengano kati ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka utaathiri vipi kambi ya Azimio One Kenya? Muthuri Caleb kwenye Twitter pale anasema jambo la kwanza, Raila atapoteza uhusiano wake na jamii ya Wakamba kwa jumla. Jambo la pili pia twaona Mombasa iko nyuma ya Sonko ambaye ni mgombea wa Wiper. Bila shaka maoni mbalimbali. Witness anasema itaathiri pakubwa sana na itakuwa faida kwa Ruto iwapo atachagua mgombea mwenza kutoka mkoa wa Kati. @NicholasWambua_ @NTV Kenya, hashtag ni NTV. Sasa mtazamaji, napata mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuwa narudi, tuendelee na mdahalo ambao bila shaka ni wa kutikisa anga za siasa. Usibanduke.
Kwako na Wizara ya Afya.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Sasa. Bila shaka tunadadavua swala hili la uhusiano wa kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na Raila Odinga na vilevile zoezi zima hili la kumtafuta mgombea mwenza katika muungano wa Azimio One Kenya. Je, mtazamaji, tunakuuliza kwenye mtandao wa Twitter, ushirikiano wa utengano kati ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka utaathiri vipi kambi ya Azimio One Kenya? Je, ushirikiano au utengano kati ya Kalonzo Musyoka na Raila Odinga utaathiri vipi kambi ya Azimio One Kenya? NTV Kenya pale kwenye Twitter @NicholasWambua_ hashtag ni NTV Sasa. Ndani ya studio bila shaka wageni wangu wawili, ambapo tuna Francis Mwangangi, na huyu hapa alikuwa mbunge wa zamani katika eneo bunge la Yatta, vilevile yuko debeni wakati huu katika eneo hilo hilo katika eneo bunge la Yatta mwaka 2022. Raphael Wanjala, mbunge wa Budalangi, tukijadili swala hili kwa kina. Karibuni tena. Na nitaanza hapa tena kwako Mwangangi, manake sasa hivi tunazungumzia uhusiano wa viongozi hawa wawili. Je, wengi wamekuwa wakijiuliza hili swali, Raila Odinga anaweza bila Kalonzo Musyoka, hasa ukizingatia kura za Ukambani, wakati ambapo naibu rais William Ruto amemwiba tari Gavana Alfred Mutua upande wa kwake. Je, ushawishi wake utakuwa umeathirika wa Kalonzo Musyoka upande wa Ukambani?
Ukambani ni Kalonzo, na Kalonzo ni Ukambani. Mutua tumeletewa yeye na Kalonzo. In the last election Wakenya wanajua nini iliendelea. So siwezi sema Mutua hana wafuasi, lakini Ukambani by and large, na sisemi hivyo kwa sababu mimi ni mfuasi wa Kalonzo, hapana. Lakini ukweli ni kwamba jamii ama wanaoishi upande huo wa Ukambani wanamfuata sana Kalonzo. Whichever direction he takes, it will have an implication.
Wako nyuma yake.
Yes.
Aha. Raphael, hebu nikuulize hili swali ambapo tunauliza kila mwananchi. Je, utengano au ushirikiano wa Kalonzo Musyoka unaathiri vipi Azimio One Kenya
Kalonzo amesimama na Raila muda mrefu, na hata wakati tunaamini tulikuwa tunaibiwa kura.
kwa muda mrefu? Wakaketi kwa lami pamoja.
Yes. Kwa hivyo Kalonzo akitoka itaathiri Raila kwa sababu atakuwa amepoteza at least zaidi ya milioni 1 ya kura. Ingawa akibaki na yeye ataweza kumanage kupata huko maybe 1.5 million votes.
Naam.
Kwa hivyo lazima naomba hawa viongozi wawili, watatu akiwa rais, wakae chini, kwa sababu vile tunasikia sisi wa ndani hawa jamaa tukianza kurushania maneno si mzuri. So lazima watatu hawa waitane ndio sisi umbwa zao tuache kubweka. Ya, na kila mmoja akitoka huko awe na ushawishi kwa kila umbwa zake.
Naam.
Muache kubweka, hakuna mwizi hapo nje.
Wanjala, hebu tuzungumzie hawa mbwa, manake nadhani kwamba
Sisi ndio umbwa zao.
ni muhimu tukuzungumzie hawa mbwa, na kama unavyojua baadhi ya viongozi katika upande huu mwingine
Unajua sisi tunasema ukitaka kujua mwenye umbwa unaigonga hivi, tandika, alafu unasikia mwenye umbwa, nani amegonga umbwa yangu?
Tandika. Kweli.
Yeah.
Na hapo kwa hawa mbwa nazungumzia hapa kina viongozi ambao wako nyuma ya Kalonzo Musyoka, kina Mwangangi hapa tumewasikia katika kaunti ya Makueni kule wote wanasema kwamba Raila na upande wake amekuwa akimdhalilisha sana Kalonzo Musyoka, pengine ndio sababu mambo kama haya yanashuhudiwa na ifai kuwa vile. Moja kwa moja Kalonzo anafaa kupewa ile nafasi. Unahisi pengine ni kweli?
Vile nimekuambia, unajua mambo yamebadilika kidogo. Pia Raila pia anapiga hesabu yake ya kwamba je, kura ya Kikuyu peke yake wakimpatia like 30%, hiyo ndio kura tunataka huko tu, lakini bado tunataka ya Kalonzo.
Naam.
Tukisema tunataka huko 30%, pia lazima tu hold hii kura ya Kalonzo. Lakini je, ile 30 tutapata namna gani? So that's why nakuambia ni lazima Kalonzo na Raila na Uhuru wakae pamoja.
The three-legged stool.
30% ya Kikuyus is 2.4 million. Kalonzo atatupatia close almost 1.5 to 1.7 million.
Aha.
So hatutaki tupoteze hizo, tunatafuta 30% because tuko na hizi. So kama tunatoa hizi alafu tena tutafute 30%, hatutakuwa pia tumesimama vizuri.
Itakuwa si vizuri pia.
Itakuwa si vizuri.
Mwangangi, mnahisi Kalonzo amedhalilishwa?
Ni kweli sisi wafuasi wake, yeye anaona kivingine, lakini sisi kama wafuasi wake tunaona ni kama kwanza, na nakubaliana na vile mheshimiwa anasema, ni vizuri hawa viongozi wawili na kwanza NASA wakuwe kitu kimoja, alafu rais pia wakae chini na yeye. Lakini tunatoka wapi? Historia inasema nini? Historia inasema kulikuwa na One Kenya Alliance. Kalonzo alikuwa ndiye mgombea urais. Pande hii ingine kulikuwa na Azimio, ilikuwa na Jubilee na ilikuwa na ODM. Hao walipokuwa wao wanazungumza, Tuliambiwa ya kwamba Azimio imetoa rais. Kwa hivyo sisi watu wa Oka tulijua ya kwamba straight, kwa sababu candidate wetu ametolewa, sasa ni automatic. Na jambo lingine, Kalonzo tukirudi, na nasema hivyo sasa, ile inaendelea Ukambani, tunajiuliza Kalonzo amekuwa mbunge katika terms six terms.
Naam.
Kwa wakati huo amekuwa naibu ya speaker, amekuwa assistant minister, amekuwa minister, amekuwa naibu wa amekuwa makamu wa rais, amekuwa running mate mara mbili, amekuwa presidential candidate. Na ukiangalia yale mambo ametenda katika kuleta amani katika yale mataifa yanayozunguka nchi hii ya Kenya, tunaona kwamba sasa hii maneno yote ikiongezanwa na hii presidential candidature yake ilitolewa kupitia One Kenya Alliance, tunaona hakuna haja ya kwenda pale. Na kwa sababu hiyo ndio tunaona ni kama anadharauliwa. Lakini vile mheshimiwa amesema, hawa viongozi watatu wakikaa chini, kwa sababu ukisikia vile ni kweli kuna mapinduzi, kuna mageuzi imetendeka katika taifa letu na katika ulingo wa kisiasa.
Naam.
Ni vizuri wakae chini, kwa sababu tukimwona wanaenda wanakutana na anatoka akiwa amenyamaza, sisi tunaona hapana, hapa iko madharau. Na nitakwambia jambo moja, ukitaka kujua huyu ni mtu amechaguliwa na watu, hebu toka hapo umchape kofi.
Naam. Sasa hivi ama?
Ndio saa hii tu, by the time unakanyanga hapa chini, wafuasi wake watakuwa wamekanyanga, umefanya hivyo kwa nini? Na sasa sisi tunaona Kalonzo ni kama ni dhuluma anadhulumiwa.
Naam.
Lakini pia niulize jambo lingine. Sasa tuko na vyama zaidi ya 20 ambao wameingia Azimio, Oka. Ni vizuri hawa viongozi watatu wakiketi chini, watajua ile interest ya kila chama itaenda namna gani. Ndio wafuasi wa Kalonzo waache kuona ni kama kiongozi wao anadharauliwa, because it is not about Kalonzo. Si yeye, ni wale watu wako nyuma yake. Na tukiangalia tunaona mambo haiendi mzuri.
Naam.
Yeah.
Bwana Mwangangi.
Ningependa tu kusema ya kwamba kabla Kalonzo hajakuja under One Kenya Alliance, tayari viongozi walikuwa wamekimbia, wametoka huko.
Naam.
Alafu wakati Kalonzo alikuja tena, pia alikuja tu peke yake. Wale wengine walienda kwa Ruto, yeye alikuja peke yake na chama yake, akabaki nje wakina Martha Karua. Wakati Martha Karua na Kenya alipokuja alisema Oka ilikufa. So lakini naye Kalonzo alipokuja akaongezea kwa jina Azimio One Kenya Alliance.
One Kenya.
Lakini siku hiyo Mheshimiwa Raila alikuwa na receive Martha Karua alisema Oka ilikufa kitambo. So yes, ilikuweko, lakini wakati walijoin hawakujoin kama Oka ya
Walijiunga kila mtu ama kila chama binafsi.
kila mtu na chama binafsi.
Aha. Hebu
Signatures hazikufanywa pale kama Oka, zilifanywa kila, hata KANU walijisainia na Kenya walisainia, kila hata ODM.
naam. Mheshimiwa, kuna swali ambalo watu wanajiuliza, manake Kalonzo amekuwa naibu wake Raila Odinga kwa mihula miwili, mwaka 2013, mwaka 2017. Watu wanajiuliza mbona basi Raila hangechukua hiyo hatua tu kwamba amchukue Kalonzo moja kwa moja? Ilikuwa lazima kwamba haya mahojiano Kalonzo afanyiwe.
Mimi kitu naona ya kwamba wakati Kalonzo alikuja wangekaa na Raila because ni watu kweli wamekuwa pamoja na wameshinda hii kura mara mbili wakinyang'anywa.
Na ni kwamba wajaketi?
Wangekaa pamoja waongee ya kwamba sasa vile tumekutana hivi na tulianza pamoja, lakini sasa huyu ameingia na tunajua uzito wa huyu, ndio tukue na yeye, tufanye namna gani, tumpe hii na wewe tukompensate wewe kwa njia hii. Maybe unaweza pewa hata 40% ya government.
Naam.
The people negotiate. So mimi singependa mtu atawanishe Raila na Kalonzo. Nataka these two men to stay together. To stay together because hata sisi tuko used to Kalonzo.
Aha. Ah, sawa.
Tumekaa na yeye muda mrefu. Yeah.
Bwana Mwangangi, Aha.
Alafu kuna swali hapa. Raila amekuwa candidate wetu kama NASA, kwanza kama CORD, akakuwa kama NASA.
Naam. CORD alafu NASA.
Hata saa hii Raila ni kiongozi wetu.
Naam.
Na hii kutembea, tumetembea kutoka Nairobi hadi Mombasa, every stop tulikuwa tunasema tunaombea Raila kura na tunaombea pia Kalonzo kura kama naibu wa rais. Sasa wakati tumekuja wameenda separate ways, mmoja akaenda One Kenya Alliance, mwingine akaenda Azimio. Tulipoambiwa Raila ndiye candidate, tukasema haleluya. Sasa ikiwa sisi hatukuuliza maswali na tukaambiwa ama kusema sasa hata kama tumekuwa na wewe, wacha tuangalie kama una fit our criteria. Unaona, sisi hatukuuliza maswali mengi.
Naam.
Tulisema iko hivyo, ni sawa. Na automatically wafuasi wa Kalonzo walijua, kwa sababu tumekuwa tukinyang'anywa tukiona. Sasa si wakati wetu sasa umefika sasa round hii. Because sasa ikiwa imeenda namna hiyo na sasa kuna wengine other partners wamekuja, si ni kusonga na kwenda mbele. Juzi nimeuliza tukiwa kwa mkutano, nikauliza sasa sisi uongozi tuko hapa, sasa tunatoka hapa tuende Ukambani, assume Kalonzo si yeye. Sasa tutatoka aje tuende sasa hiyo mkutano tumetoka Nairobi hadi Mombasa tukisema ni yeye.
Naam.
Nimezunguka Ukambani hii nikisema vile mambo iko. Sasa nitarudi aje kuambia hawa watu?
Aha.
Unaona?
Na hapo hapo kwenye ile swali Bwana Mwangangi, Kalonzo Musyoka amemaliza kuhojiwa asubuhi ya leo.
So
Kwa mfano baada ya jopo hili, manake amesema kwamba amehudhuria ili kwamba asinyimwe kisha kuna sababu ya kutompa. Asipopewa, nyi viongozi wa Ukambani na viongozi katika chama cha Wiper mtafanya nini?
options ni mingi, lakini by and large tutaketi chini, lakini kuna options mingi sana.
Mheshimiwa wewe ni wakili. Hebu options tupe kama mbili.
Options ni mingi.
Anza na ile kuu.
Nikishika mheshimiwa hapa sahii aone nitamuua. Most likely ikiwa hapa kuna river, maybe tutaingia hapo sisi wote akijaribu kujitetea. Okay?
Mtazama nyi wote wawili.
Tukiona kuna mtu mahali anataka kumaliza Kalonzo kisiasa, kuna njia mingi. Tuko na options mingi. I'm talking not an option, options.
Kwa hivyo kifupi nasema kwamba Kalonzo akishikwa hapa, nyi wote Azimio mnaingia kwenye mto.
Kuna uwezekano
Aha.
kwa sababu mheshimiwa nimekuwa mbunge akiwa nje. Saa hii ako ndani nikiwa nje. Na si kila mtu ako hapa saa hii ni mbunge. So lazima tuangalie haya mambo na tuangalie vizuri kwa sababu kuna jambo hapa naona na nakubaliana wakati anasema hawa viongozi tatu waketi chini waongee. Wakiongea tukisikia kwanza hata wamekunywa chai, hii temperature itaisha. Hatutazungumza na mambo itakuwa tofauti. Lakini tukiona vile inaendelea, because sisi tukiwa pale na sijazungumza na Kalonzo nikuje kuongelea, ako na spokesperson yake, naongea mambo yangu hapa.
Naam, naam. Kweli.
Tukiona vile anaenda kusumbuliwa, tukienda kule kuna jambo tulitumia 2013. 2012 tulikaa hivi tukaona vile inaenda, Kalonzo amekuwa vice president, tukaona the way he is being treated. Tuliita mkutano mmoja Ukambani na tukasema wakati hii samaki na githeri tutachanganya, tutakula hiyo chakula. Na hiyo ndio ilienda.
Naam.
Anything is possible, lakini hiyo ni matamshi ya mtu mmoja. Tutaketi chini, kuna options.
Bwana Mwangangi, kuna taarifa ambazo zipo kabla niende kwake Bwana Wanjala, tukifunga funga tu pengine. Zipo semi kwamba katika mitaa kwamba huenda Kalonzo akaenda kwenye tiketi ya urais akinyimwa hii nafasi ya mgombea mwenza, akaenda kwenye tiketi ya urais kama mgombea huru ama independent candidate kama rais. Je, ni kweli ama ni fununu tu?
Hiyo ni one of the options.
Kwa hivyo inawezekana.
Hiyo ni one of the options. Na sijui kama yeye anajua, lakini ukweli ni kwamba Almost 27 counties wamesign 2000 signatures.
Naam.
Tuko tayari kumwambia tunataka ukiwa mbele.
Kwa hivyo inawezekana.
Kuna uwezekano.
Aha, Bwana Wanjala, kwenye hilo swala, je, Kalonzo akiamua kwenda kama independent candidate itakuwa inamaanisha nini kwa kura za urais?
Kwanza nataka kusema namna hivi ya kwamba Kalonzo akitaka kuwa running mate pia si mzuri watu wake kuthreaten ule mtu unataka huyu amdeputize. Hata ule pia anaogopa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Lakini ndio siasa.
Na inaogopesha. Na alafu tena hata ukitongoza msichana alafu unampa threats pia inakuwa ni ngumu. Nikirudi kwa swali lako, haitakuwa mara ya kwanza Kalonzo kurun wakati Raila ana run na wengine wana run.
Naam. Naam.
Tunajua tu ya kwamba number 1 atakuwa either Raila or Ruto, number 3 tunajua atakuwa Kalonzo. So itategemea ya kwamba threshold number 1 amefikisha ya 50 plus 1 kulingana na katiba ya saa hii. Katiba ya wakati ile ilikuwa simple majority, lakini saa hii mpaka ufikishe 50 plus 1.
Kwa hivyo aha.
Na sasa hata ukirudia sasa ukideny hawa 50 plus 1 bado hautabadilisha upande wowote ukue tena running mate. Itabaki tu you are not running mate. So it's better wasimame tu na Raila, waongee.
Naam.
Waongee tu, ni wanaume, hawezi kosana, they have been together. Waongee, waende kwa kura.
Aha.
Waende kwa kura. Sijui, siwezi zungumza kwa niaba ya Raila ya kwamba huyu hatakuwa running mate wake ama huyu ndiye atakuwa running mate wake.
Kwa hivyo mheshimiwa,
Lakini nasema wakuwe open kwa anything that will come for kwenye meza, waone how to mold it properly, because hata hiyo kiti ya running mate ni ya mtu mmoja tu.
kwenye meza. Naam. Na mtu mmoja.
Lakini sasa community pia inakuwa na interest.
Mheshimiwa, nataka tufunge. Kwa hivyo unamaanisha kwamba Kalonzo akienda kama independent, ile 50 plus 1 kuna uwezekano kwamba haitapatikana.
Siwezi sema namna hivyo kwa sababu itategemea kura, ule ako number 1 amekampeni wapi na anatoka pande gani, yeah, na amepata kura ngapi.
Uwezekano. Aha. Naam. Naam. Nataka tufunge, nakupa sekunde 20, 20 seconds to be exact.
Mimi kwanza ningeomba Wakenya waunge Raila na Kalonzo mkono, watembee pamoja.
Naam.
Sisi wafuasi tuache kupiganisha hawa viongozi, wakae tu chini wa sort out issues za Azimio, because hatutaki tupoteze Kalonzo na pia hatutaki tupoteze kura za Mount Kenya.
Naam.
Lazima watafute njia tukae pamoja because tumetoka mbali.
Wote wakae. Naam. Bwana Mwangangi, tafadhali.
Ni kweli naunga mkono hawa viongozi wetu waketi chini wazungumze, na pia niongezee mimi ni mtu mdogo sana kwa kushawishi mtu kama Kalonzo, mtu kama Rais, mtu kama Raila. Mimi ni mtu mdogo sana. Ni pia waangalie kwa sababu hii kugonganisha inaweza kuwa ni kitu imetoka mahali ingine, ndio wagonganishe waende separate ways, mwingine apitie hapo apenye apate.
Naam. Apenya.
Kwa hivyo wakuwe pia careful. Anajua kiongozi kama rais, ikiwa ni mambo kama hayo lazima awe anajua akiwa ameketi mahali ameketi.
Naam.
Ni vizuri hizi vitu iangaliliwe kwa sababu kuna uwezekano wa kufuruga ndio tuzuie presidency ya Raila na Kalonzo.
Naam. Aha. Asante sana. Tom Mambo anasema so wacha Kalonzo akae kando na mjue mkiweka Kalonzo as vice president mjue mnaangusha baba asubuhi na mapema. Please chukueni Martha Karua kama naibu rais. Mwingine hapa anasema Kalonzo has no stand. Mama Ngilu is right. The gentleman is indecisive. I wouldn't call that loyalty. Bila shaka semi hapa za wananchi. Mbunge wa wapi? Mbunge wa zamani, mbunge wa sasa ni Charles Kilonzo. Na mambo yake hayo. Nguria Karanja anasema hiyo itaathiri sana upande wa kura za Ukambani kwa sababu Kalonzo ako na ufuasi mkubwa sana Ukambani. Watching from Githunguri kutoka Kiambu. Na mwisho kabisa ni Amos Mosian ambaye anasema kura zitasambaratika, ukweli ni Ukambani kuna viongozi miongoni mwao Ni Kalonzo na kiongozi wa Maendeleo Chapchap sasa wametengana kisiasa. Hayo ni maoni yake mtazamaji. Basi baada ya hapo, hebu niseme kwamba nasema ni asante sana kujiunga nasi kwa siku ya leo. Wageni wangu wamekuwa ni Bwana Francis Mwangangi ambaye ni mbunge wa zamani kutoka eneo bunge la Yatta na vilevile mbunge wa sasa wa Budalangi ambaye ni Raphael Wanjala. Tumekuwa nao hapa tukidadavua swala hili kwa kina kuweza kuelewa zaidi siasa za naibu rais, kunradhi, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na aliyekuwa waziri mkuu Bwana Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ambao unatarajiwa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu. Mie kwa jina Nicholas Mbwana naondoka, ila panapo majaliwa naomba tupatane siku ya Jumapili kwenye taarifa za NTV Weekend. Taarifa zifuatazo kuanzia saa 7 ni taarifa za lugha ya Kimombo. Usibanduke.